Ayuha al-ummahatu al-mu'minat, kina mama wa Kiislamu, nyinyi ni ndugu wa wanaume. Uislamu umempa nafasi hiyo mwanamke, si kwamba mwanamme ni mtu na mwanamke ni mnyama, kwamba atumike kama chombo cha kuvutia watu kwenye biashara, chombo cha kushawishi watu katika maslahi yao. La, mwanamke ni sehemu muhimu sana katika mujtamaa wa Kiislamu, kwa sababu yeye ndiyo mahali alipo mwanamke, ndiyo masani'ul abtal, ndiyo kiwanda cha kuwatengeneza mashujaa wa Kiislamu. Walaqad karramakunna alislam wa awsakunna khaira fa'atina Allah wa rasulahu waqtadina bisahabiyat as-salafiyat. Wanawake wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu nyinyi na akahusia wanaume wawatendee kheri nyinyi, basi nyinyi mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na waigeni wanawake wa kisahaba, wanawake wa kisalafu waliotangulia. Watamassakna bilhijab, na shikamaneni na hijabu ya kisheria. Watahassanna bililmi shar'i, na mjizatiti kujiingiza katika ngome ya ilmu ya kisheria, mjifundishe katika dini yenu. Wa akthirna min adh-dhikri walqur'ani was-sadaqati wad-du'a, na kithirisheni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Adhkari adbar salawat msiziache, dhikri na nyiradi za baada ya swala msiziache, adhkari za asubuhi na jioni msiziache. Shayatini wako katika bilmirsad, wanawawinda wanawake ili kuwatoa katika njia sawa sawa. Kadhalika lazimianeni na kutoa sadaka na kuomba dua kwa wingi. Allahumma aslih nisaa almuslimin wajannibuhunna sharra altabarruji wassufur wajammilhunna bisitri walhayai waddin wasarrif anhunna kaida alkaidin wahfadhhunna bihifdhik wa anta khairul hafidhin.